ITV Breaking News.
Wa Capital Radio, habari zilizotufikia hivi punde ni watu watano wamefariki dunia na wengine 26 wamejeruhiwa huko katika mkoa wa Morogoro kufuatia ajali ya basi na lori ambayo imetokea katika eneo la 88 manispaa ya Morogoro. Mwandishi wetu Sifuni Mshana anatujuza kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Sifuni, bila shaka unanisikia huko mkoani Morogoro, ni nini ambacho kimejiri hususan katika hospitali ya rufaa Morogoro ambapo umefika kwa muda huu? Nini ambacho kimejiri Sifuni? Bila shaka unanisikia vizuri kutoka hospitali ya rufaa ya Morogoro.
Ya, ni kweli kabisa. Baada ya kutoka katika eneo lile la tukio na kusema kwamba ITV kama ilivyo ada na Radio One nitafuatilia katika nita hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Nami nimefika katika eneo hili na kushuhudia na kupata taarifa kwamba viko vifo vitano ambavyo vimetokea na wote wakiwa ni wanaume, lakini tukiwa tayari tumepata majeruhi 26.
Vifo vitano na majeruhi 26. Watu hawa ambao wamekufa, ambao wote ni wanaume, ni kutoka kwenye basi ama pia walikuwa wanahusisha na watu ambao walikuwa katika lori?
Inavyoonyesha ni kwamba vifo viwili ni watu ambao walikuwa kwenye lori, lakini pia na vifo vitatu vimetokana na watu ambao walikuwa kwenye basi na wote ni wanaume kama nilivyokuambia, na mpaka sasa hivi tunapozungumza wamehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya mkoa wa Morogoro. Sambamba na hilo, tayari yupo Neli ambaye niite kwamba ni mtaji wa zamu kwa hospitali hii ya mkoa wa Morogoro. Tunaweza tukamuuliza angalau naye akatupa angalau mawili matatu kuweza kuona kwamba wapokeaje watu hawa na majeruhi hao wako wangapi na wakike ni wangapi, lakini pia wa kiume ni wangapi? Maanake kati yao nasikia kwa upande wa majeruhi yupo mtoto mdogo wa miaka 2. Labda tumpe Neli Mswala ambaye ni supervisor wa zamu siku hii ya leo.
Naitwa Neli Mpira ambaye ni supervisor wa zamu. Tumepokea majeruhi kutoka katika ajali ya basi la Safari Njema iliyokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Tumepokea majeruhi 26. Kati ya hao majeruhi 26, 13 ni wanawake na 12 ni wanaume, na mtoto mmoja wa miaka 2 ambaye alikuwa na baba yake. Na tumepokea miili 5, kati yao wote wakiwa ni wanawake. Hata hiyo miili mitano, miili miwili ndio imefahamika, yani imejulikana majina yao.
Labda kwa upande wa majeruhi hawa takriban 26, hali zao ni vipi? Lakini pia wamezungumzia majeruhi ambaye ni mtoto, alikuwa na baba yake.
Baba yake
Baba yake ni mmoja kati ya wale ambao wamepoteza maisha ama vipi?
hapana, baba yake yupo, alipoteza maisha.
Vipi kuhusiana na hao majeruhi, hali zao?
Hapana, wote wako katika wodi za kawaida na hali zao kiujumla sio mbaya sana, zinaendelea vizuri na wote wanaendelea na matibabu yao, wamepata matibabu na bado wanaendelea na vipimo vingine kama X-ray na ultrasound. Wengi wao wana michubuko sehemu mbalimbali za mwili. Wengi wao wanalalamika kubanwa vifua, inaonekana kwamba walibana na stima vyuma kule kwenye gari.
Okay, mimi nashukuru sana Bineli.
Asante, nashukuru.
Sifuni Mshana tumeshamsikia hapo supervisor wa zamu katika hospitali ya rufaa Morogoro, Bineli Mswila akitujuza kuhusiana na namna ambavyo amepokea majeruhi pamoja na vifo ambavyo vimetokea. Kuna kingine ambacho kimejiri katika hospitali hiyo katika ambayo inahusisha ajali hiyo?
Niseme tu kwamba mpaka sasa hapa nilipo sana sana ni majeruhi hao ambao wapo, lakini niite kwamba wanasema nyongeni, lakini haki yake mpeni, maanake nashuhudia kabisa jinsi wataalamu wa afya au niite labda madaktari wanavyoshughulika na watu hawa ili angalau kuweza kuona kwamba afya zao zinaimarika na kurudi katika kawaida.
Basi kutoka katika hospitali ya rufaa Morogoro uko mkoani Morogoro, Sifuni Mshana, mimi tunakushukuru sana, lakini kwa lolote ambalo litatokea tuwe tayari kuwajuza wasikilizaji wa kituo bora cha matangazo nchini Tanzania. Anazungumzia Radio 1 kuhusiana hicho ambacho kimetokea huko katika mkoa wa Morogoro katika eneo la 88.
Ninashukuru sana na tuko tayari kuwafahamisha kile kinachotokea hatua kwa hatua, sekunde kwa sekunde. Nikurudishie studio ili tuweze kuendelea na mambo mengine, wakati bado tunaendelea kufuatilia taratibu za majeruhi na jinsi wanavyoendelea kupatiwa huduma katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Shukran sana Sifuni Mshana.
Asante.
Ni mwandishi wetu Sifuni Mshana kutoka katika hospitali ya rufaa ya Morogoro kule mkoani Morogoro akitujuza kuhusiana na ajali ambayo imehusisha basi na lori ambayo iligongana uso kwa uso, gari la kampuni ya Safari Njema na lori ambayo ni aina ya Tata la kampuni ya kiwanda cha tumbaku Alliance One, ambapo inasadikiwa kwamba watu watano wamefariki dunia lakini majeruhi ni 26. Endelea kusikiliza Radio 1, endelea kutazama ITV, lakini pia endelea kusikiliza Capital Radio. Mimi naitwa Abdullah Kurwa.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde.
Endelea.
ITV Breaking News.